الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. Baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ikiwa tuko katika kuendelea kusikiza habari na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukijikumbusha kuwa hakuna hadithi bora kusikia wala hakuna maneno mazuri ya kusikia kama kusikia maneno yanayomhusu unayempenda. Na ikiwa mimi na wewe tunayempenda wa kwanza baada ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila shaka tutakuwa na hamu na pupa na makini katika kusikiza yanayomhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwani mtume ndiye wa kwanza kustahiki kupendwa kabla waliokuzaa wewe, kabla uliyemuoa wewe, kabla aliyeolewa katika nyumba yako na mvulana na msichana, ama katika uhusiano wote ule. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim, mtume ndo aula kwa kila kitu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunaposikiza sira yake ama habari zake, hatuko katika kufurahishana, kupumbazana, tuko katika ibada, tuko katika kuchukua darasa na mazingatio katika maisha yake, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia maisha yake ndiyo yenye kufuatwa na kuigwa, na huwezi kufuata wala kuiga bila kusoma. Tumemzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzaliwa kwake, tukamzungumza Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam kukulia kwake, ubarobaro wake, ujana wake, tukamzungumza Mtume kupawa risala na mwanzo wa da'wa yake kuwa ilikuwa da'wa ya siri, da'wa ambayo kwamba ameanza kwanza na nafsi yake, kisha akaangalia wale ambao kwamba ana hakika nao kuwa akiwaambia jambo watamsikiza. Ikachukua stage hii miaka mitatu. Wakasilimu katika waliosilimu wa kwanza mke wake Khadija radhiallahu anha, mtumwa wake Saidina Zaid ibn ammi yake Saidina Ali ibn Abi Talib, na rafiki yake sana ambaye kama Saidina Abubakar Siddiq. Kisha Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu na yeye akachukua dauri yake kuwalingania Saidina Uthman bin Affan, Saidina Abdurrahman bin Auf, Saidina Talha bin Ubaidillah na Saidina Saad bin Abi Waqas na Saidina Zubair bin al-Awwam. Akafanya hawa wakasilimu kupitia Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Kwa hivyo hawa ndio waliotangulia. Ikaendelea namba ikiongezeka kidogo kidogo, wakawa idadi ya 30 40, wakawa wakutana katika sehemu Mtume sallam awasomesha, awalingania, awaelekeza sallallahu alaihi wasallam. Ikapita miaka mitatu, pamoja na ujanja wote wa Mtume kujaribu kuficha dawa yake isidhihirike, isijulikaniwe mpaka muda ambao kwamba itakuja idhni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallam alikuwa hafanyi mambo kwa fikra zake. Mtume ni abdun ma'mur, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun, anachokifanya ni amri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aliposema kwanza kuambia watu wake ilikuwa ni amri ya Mola subhanahu wa ta'ala, na alipoamua kutangaza da'wa kuwaita watu wote pia ilikuwa ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ilikuwa plan ama director wake katika movie huwa kuna director, sio? Sasa fanya hivi, sasa fanya hivi. Director mwenye kupanga ile movie itakwenda hivi, itakwenda hivi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Alipoona kuwa hii miaka mitatu sasa lazima Makuraishi watakuwa washajua, maanake huwezi kuficha jambo ndani ya mji 3 years, hata kama umeficha kwa nyumba ya Darul Arqam na nani na nani, lakini itafika namna Makuraishi wakaanza kusikia. Makuraishi waliposikia haya maneno, mwanzo walijaribu kuignore, wakasema manake washatokea watu kabla mtume wakadai kuwa wao ni mitume, kuwa wao ni kadha, wakasema pengine itakuwa kama fulani na itakwisha, itakuwa ni story ya mwaka miaka miwili itakwisha. Lakini wakaona kila wakikaa jambo la panuka, jambo laendelea, laingia nyumba ya huyu, nyumba ya huyu, watu waongezeka. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad katika sura Ash-Shu'ara, wa andhir ashiratakal aqrabin. Angalia dawa inapokwenda step by step, eh? Mtume alikaa 6 months baada ya kupewa wahi, yeye na nafsi yake, wahi haukuendelea. Ni kama Allah anamwambia kwanza, kabla hujalingania hata wale wa karibu yako, kwanza wewe uwe na hakika na kile unachoambiwa, kwa sababu ukizungumza uzungumza out of confidence. Ukizungumza usiweze kubabaisha ukaambiwa hebu mbona hii iko hivi na hivi. Awe azungumza na iman kamil. Akapawa miezi 6 ya kuthibitisha imani yake, kisha miaka 3 ya kujenga surrounding yake, wale ambao watakuwa ndio foundation yake katika dawa. Wakija wakibabaishwa wasibabaike, kina Saidina Abubakar na mfano wake. Allah akamwambia wa andhir ashirataka alaqrabin, jamaa zako wa karibu sasa anza nao. Mtume alipoambiwa hivyo sallallahu alaihi wasallam, akaenda akapanda jabali la Safa. Jabali la Safa liko juu sana kushinda la Marwa mpaka leo. Mpaka leo ukienda umra ama hija utaona jabali la Safa waweza kuliona. Jabali la Marwa imebaki yani iliko chini kabisa, japokuwa baada limejengwa yote, lakini bado Safa yaonekaniwa. Mtume akapanda Safa juu kabisa, akaita watu asubuhi mapema, akalingania watu, kwa hakuna maspika, hakuna maneno wakati huo, upande juu ya jabali upige ukelele, watu wakutana. Wakaja watu wote. Yule ambaye hakuweza kufika akatuma mtu wake aende asikize, aje amwambie. Mtu wake aitwa nani wajua wewe? Yani mimi siwezi kufika, akatuma sekretari kichuzi huyo ambaye kwenda akaenda akasikiza habari anayosema Mtume sallam. Mtume akawaambia, ya maashara Quraish, enyi mkusanyiko wa Makureishi, lao mimi nitawaambia nyuma ya hapa Jabali Safa kulikuwa na wadi, valley, jangwa. Nikiwaambia hapa nyuma ya hili jabali kuna jeshi na mafarasi waja kuwavamia Maka, mutaniamini amuniamini? Wakasema ma jarabna minka kadhiban, hatujawahi kukuona wewe ukisema urongo, tutakuamini wewe ndo sadiqul amin. La saddaqnaka. Wao wameamka, hawakusikia zamani ukiwa kama jeshi laja ardhi wasikia, utapata rumors, kuna intelligence. Hawajasikia lolote. Likiwaambia nyuma ya jabali kuna jeshi haja kuvamia Maka, mtaamini hamwamini? Wote wakaitikia, wote tutakuamini. Akawa mimi nawaambia inni nadhirun lakum min yadi adhabin, na waonya nyinyi katika adhabu ambayo imekurubia kuwafika, na waonya kuna adhabu itawapata msipomwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo hapo akainuka ashqal qaum Abu Lahab akamwambia, tabban laka ya Muhammad alihadha jama'tana. Abu Lahab ambaye huyo ni ammi yake, ndio yule alofurahi alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mungu mara nyingine akikupatia mitihani, hakuna mitihani mizito kama ikiwa wanaokupinga wa kwanza ni jamaa zako wewe. Akatoka Abu Lahab akamwambia, tabban laka ya Muhammad ali hadha jama'tana, umetukusanya sote. Ilikuwa habari ya upuzi ndio watuambia. Mwanzo mwambia wewe ni mkweli, baada ya muda akamwambia Mtume aliwaita ya Bani Quraish, ya Bani Adi, manake alianza juu kule Quraish, Adi, wote watu wa Maka. Abu Lahab alipomwambia hivyo, Mtume sallam akateremka, watu wakagawanyika, kila mmoja akaenda zake. Mtume akapanda tena Jabal Safa, akaita wale watu sasa wa karibu zaidi, manake Adi na Quraish ni huko juu. Akasema ya Bani Ka'b, mwanzo alisema ya Bani Fihr na Bani Adi, ya Bani Ka'b bin Lu'ay, ya Bani Abd Manaf, ya Bani Hashim, ya Bani Abdul Muttalib, ya Fatima binti yake amtaja. Mimi nawaonya kuna adhabu itawafika nyinyi mkiendelea katika kuabudu masanamu haya.
Mkiendelea katika dhulma na uchafu unaoishi ndani yake. Akamwambia, nawaonya, mkinisikiza mtafaulu, msiponisikiza sina isipokuwa kuunga kizazi. Nyinyi jamaa zangu, nyinyi ni familia yangu, nitaishi nyinyi kwa uzuri kwa kadri alivyoniamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wote wakatafarikana, waliomtukana, waliomkejeli, wakaenda zao. Mtume akaanza dawa yake hapa hasa, andhir ashirataka alaqrabin. Wakamwamini waliomwamini baada ya muda Saidina Hamza na wengine, lakini mwanzo mwanzo ilikuwa changamoto sana. Na hapa tupata funzo kuwa kuna watu waitwa mustashriqin, sijui kizungu wanaitwaje, orientalist, kitu kama hivyo. Wanakuwa hawa ni wazungu wamekuja Middle East wakasoma Uislamu zaidi kushinda Waislamu wenyewe. Katika wanaozungumza hawa wasema kuwa Mtume Muhammad dawa yake ilikuwa ni dawa ya kijamii. Alikuwa yeye alipata yani ushindi kwa sababu jamaa zake waliona katika dawa yake kuna vitu watafaidika navyo. Sasa swali, ikiwa wale watu waliona kuwa huyu Mtume Muhammad amekuja na ajenda ambayo ya serve purpose zao, so wao ndio wangekuwa wa kwanza kumsupport, ingekuwa ni wao. Lakini ukiangalia sira na history ya kuambia wa kwanza kumpinga mtume ni jamaa zake. Mpaka siku moja Al-Walid ibn al-Mughira atoka akawakusanya Makureish, akaambia wacheni mimi nikamsikize huyu Muhammad ana lipi ambalo kwamba asema, tuje tuangalie, tuweza kuja pengine nusu mkate tukaishi pamoja vizuri. Al-Walid akaenda kwa Mtume sallam akamwambia, ewe mtoto wa kakangu, manake ni family moja, ewe mtoto wa kakangu, mimi nakuambia wewe ni mtoto ndugu yangu, ikiwa unachokitaka wewe ni pesa, tutakusanyia pesa nyingi tukupatie. Ikiwa ni wanawake, tutakuchagulia wale Miss Quraish, wanawake wazuri wazuri mabikra tukuletee. Ikiwa ni cheo, tutakufanya wewe uwe katika viongozi wakubwa wetu sisi. Angalia wewe unachokitaka wewe utuambie. Na hapa ni stage ya baadaye, yani stage baada wewe ushaanza, manake Mtume sallam alipoanza kutangaza dawa yake hawakupokea vizuri, yake walimtukana, wakamfanyia adhabu. Lakini hii ni stage ya baadaye, kuwa wakaona njia zote za adhabu zimeshindwa, wakaanza sasa tufanye negotiation na yeye. Kama leo sasa walipopiga Gaza, wakapiga Gaza, wakafanya wakaona hawa hawashindiki, wakawa sasa tukae chini sasa tuzungumze. Manake walimfanyia mtume kila aina adhabu. Katika jumla ya adhabu aliyofanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siku moja mtume yuko katika Al-Kaaba, amekuja Utba ibn Abi Mu'ayth, Uqba akamshika Mtume sallam na kishale, akamnyonga shingo yake, akambana shingo sana. Watu wote wacheka, waangalie kina Abu Jahal, kina Abu Lahab. Akaja Saidina Abubakar akamwambia, ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, leo mwataka kuua mtu huyo kwa sababu asema mimi Mola wangu ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika adhabu aliyofanyiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuwasali katika Al-Kaaba, amesujudu. Abu Jahal akasema, nani atainuka achukue uchafu wa ngamia alochinjwa matumbo yake na ngozi yake na damu, achukue aje amwekee katika mgongo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akainuka huyo huyo Uqba ibn Abi Mu'ayth, akaenda akachukua uchafu wa ngamia uliochinjwa, akaja akamwekea Mtume Muhammad sallam katika mgongo wake. Mtume akasujudu vile vile mpaka akatoka mtu kutoka pale, akaenda akamwambia Fatima radhiallahu anha. Fatima akaja akamwondolea mzigo ule babake. Mtume akainuka akasema, Allahumma alayka bi Quraish, ewe Mola nilipizia na mimi hawa Makureishi. Akataja majina, Allahumma alayka bi Amr ibn Hisham, Allahumma alayka bi Utba ibn al-Walid, Al-Walid ibn al-Mughira. Akataja majina Umayya bin Khalaf, akawataja majina yao wote. Alipokea hadithi asema, siku ya Badri niliwaona wote hawa wote wakianguka wote. Mtume aliowaapiza kwa majina wote walikufa katika vita vya Badri sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mtume akaadhibiwa kila aina adhabu. Abu Lahab ammi yake alikuwa mtume akitembea, yeye amrushia mawe, yeye mke wake Hamalatul amwekea miba mbele ya Mtume Muhammad sallam.
Akamfanyia kila aina ya namna ya adhabu. Wacha yeye, wafuasi wake, Sumayya mwanamke wa kwanza, yani Muislamu wa kwanza kuuliwa ni Sumayya, mwanamke. Abu Jahl katika Sumayya huyu kiambiwa, usimuone ni msichana mdogo, ni mama mtu mzima, mamake Ammar bin Yasir. Amwadhibu, amwambia usimwamini Muhammad, usifanye kadha. Yule abaki katika imani yake thabit thabit thabit. Abu Jahl mwisho akachukua kisu akamdunga, katika riwaya amemdunga fi qalbiha, akamdunga katika moyo wake. Katika riwaya fi qubuliha, amemdunga katika tupu yake. Angalia unyama unaofanywa katika tupu, akamdunga katika tupu yake ya mbele. Sumayya akafa, akawa ndo awwal shahida fil Islam. Ukiangalia huyu Abu Jahl akaja akauliwa vita vya Badri, Mtume akamwambia Ammar ameuliwa, yule aliyomuua mamako na leo yeye ameuliwa. Bilal radhiallahu anhu akitolewa na Umayya katikati ya Al-Kaaba uwanjani pale, jua kali, akiwekewa mawe majabali juu yake, matofali makubwa, akisema ahadun ahad, ahadun ahad. Saidna Uthman bin Affan ameadhibiwa na ammi yake na kadha, wote kila mmoja akapitia njia ya adhabu. Mtu aweza kuuliza kwa nini adhabu yote hii na hii dini ya haki? Singekuwa Mungu amekuja akainusuru akaleta malaika moja kwa moja wakashinda, ingekuwa hakuna haja ya adhabu yote hii na hii ndio dini ya haki. Lakini hiyo siyo sunna ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu katika kumleta mtume kuwa ni mtume na sisi kuamini ile imani yake nile ni taklif, na asli ya taklif lazima kuwe na mashaka, kuwe na uzito, na ule uzito ndiyo proof kwa wewe umeamini kweli ama hukuamini. Walaqad fatanna alladhina min qablihim, Allah sema tuliwaonja waliokuwa kabla yenu, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Mungu atajua wale wa kweli wakabaki na imani baada ya mitihani ni kina nani, na wale walipoonjwa kidogo wakaruka upande wa pili watajua kina nani. Am hasibtum an tadkhulu aljannata walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum alba'sa'u wadh-dharra'u wazulzilu, wakatetemeshwa wakababaishwa. Hakuna imani utakuja katika silver plate, lazima upitie mitihani, na hii ndio njia ya da'wa. Lazima utarajie changamoto, upingwe, utukanwe, uitwe mchawi, uitwe kila majina, uitwe kila kwani uchafu utabandikwa wewe, kila majina utabandikwa wewe, utapigwa vita, utaadhibiwa, utafanywa kufanywa. Hiyo ndivyo ilivyo. Bali ukiona haya hayako, jiulize, mimi nafanya kweli ama ni mrongo? Na tutaona Mtume kwa kuwa alikuwa ni mkweli, hayuko after mali sallallahu alaihi wasallam. Hata alipokuja kuwa yeye ndo mfalme, amekuja akawa rais dola ya Madina, akiishi maisha ya kimaskini tu. Sayyidina Aisha sema Mtume amekufa na nyumbani kwake hakuna kipande cha mkate ambacho aweza kula mtu hai, hakuna chakula chaweza kumsavu mtu for one meal. Mtume amekufa hivyo sallam. Leo sisi ukiwa fanya dawa kidogo, sema bana, dawa yataka uwe na gari zuri, dawa yataka uwe na nyumba nzuri, dawa watafuta visingizio vya kwa wewe, yani hii dawa lazima, hii ni wasila. Tusema hii nini? Hii ni wasila ya dawa. Yani mimi sitaki gari kwa sababu nataka gari, sitaki vila kwa sababu ya vila. Yani hii ni wasila ya nini? Ya kuonekana dawa ni kitu kizuri. Sisemi kitu kibaya wewe kuchukua na vila, lakini kweli wafanya hivyo kwa sababu ya hivyo, ama walia fiha maaribu ukhra. Mtume alipawa utajiri, akapawa ufalme, akapawa kila kitu, akakataa. Kwa sababu gani? Kwa sababu usije leo ukasema wataka hivi. Mtume pia alichukua. Mtume sallam hakuchukua. Wewe unaichukua sema wafanya urongo ama haifai, lakini asli ya dawa ni wewe kustruggle na kustrive. Dunia ikija imekuja kwa kheri zake, lakini usikimbilie wewe mambo yale, wala usiyapapatikie mambo yale, wala yakiondoka yasikuathiri dawa yako. Mbona utoke siku hizi? Sina gari siku hizi. Mbona siku hizi ufanye hivi? Sina simu siku hizi ya kurekodi. Mbona ufanye hivi siku hizi? Kwa sababu yani wewe dawa yako imefungamanisha na zile mbinu ambazo kwamba umeziona ndio muhimu sana kwako wewe. Mtume sallam akitoka akifanya, hajali mali, hajali cheo, hajali chochote. Kwa hivyo akaadhibiwa kila aina ya adhabu yeye na watu wake.
Kuonyeshwa hawa kweli wameamini kweli ama ni warongo wadai peke yake. Makureishi walivyoona maudhi yote wamefanya hakuna natija, ikawa imekaribia msimu Hajj, imekurubia msimu wa Hajj. Ulipokurubia, Allah ashamwambia Mtume, fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafainaka almustahzi'in, sisi tutakutosheleza wale wenye kufanya istihzai wewe. Alwalid akakusanya watu Makureishi, akawaambia watu watakuja kufanya haji, watakuja Waarabu wanaotoka miji kando, watakuja watu tofauti tofauti, na watu washasikia habari za huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hebu kaeni muelewane, mkiulizwa na wale wanaokuja kutoka nje kuhusu huyu Muhammad, muwe na kauli moja, si huyu aseme ni mchawi, huyu aseme mwandazimu. Yani mufanye nini? Urongo wenu ni urongo, wao wajua ni warongo, lakini urongo wetu tuwe na umoja katika urongo wetu. Akawakusanya kina Abu Jahl wote, akaambia haya, tuambie nini watu wakija? Wakaambia Alwalid, tuambie wewe ndio mwenye akili zaidi. Akaambia a, mimi nataka kusikia kwenu. Wa kwanza akaambia tuambie watu huyu ni mwandazimu. Alwalid akaambia sote twajua si mwandazimu, sote twajua si mwandazimu, wala hakuwa mwenye sampuli ya mtu amekaa kiwazimu wazimu. Wa pili akasema tuwaambie ni mrongo. Wakasema sote twajua tukimwita as-sadiqul hawezi kuwa ni mrongo huyo mtu. Akaambia tumuite kahani, yani mtu mwenye ramli ramli, mchawi mchawi. Akaambia laisa bikahin, laisa bimajnun, zote akaambia hizi watu watoamini. Mwisho akaambia tuambie ni sahir, mchawi. Alwalid akaambia hiyo pia haimo, lakini hii haijambo kidogo tena. Hakuambia hapo hapo, aliambia wacheni nikafikirie, wacheni. Akaenda Allah asema innahu fakkara wa qaddar faqutila kaifa thumma fakkara wa qaddar, akasema Allah innahu fakkara wa qaddar thumma asema thumma nadhara thumma abasa basara thumma adbara thumma faqala in hadha illa sihrun. Amekaa akafikiria akapanga katika hii wandazimu kadha kadha, nibandike nini? Akaona yote hayawezi kumsifu sallam, lakini akaona hawezi kurudi bila jibu. Akaambia hii ya sahir ni karibu kidogo, haijambo, tumuite mchawi, tuambie watu wote wakija huyu ni mchawi. Lakini kumbe Mungu ashapanga yake. Watu wakaja Makka, wakatoka kabla mtume kwenda kufanya dawa, wakawa wao ndio watoka. Kuna mtu aitwa Muhammad ni mchawi, kuna kumbe ikawa wao wamfanyia kampeni yeye. Kuna watu kuna Muhammad, hebu tuone yuko wapi? Unajua watu wapenda curiosity, yani kuna Muhammad, hebu tukamuone. Kumbe wao ndio kwa ni campaigners wake. Wayamkuruna wayamkurullah, wakawa wao waenda kusema huyu ni mchawi, kumbe wao ndio waenda kumtangaza mtume sallam. Watu waja kumsikiza mtume akienda katika zile jamarat, Jamratul Aqaba, akikusanya watu pale, akizungumza na watu katika jamarat, watu wakamsikiza, wakasilimu wenye kusilimu. Kwa sababu nini? Kuitwa mchawi. Na huku yafanya dawa, Abu Lahab amrushia mawe, amfanyia kila namna. Watu sema huyu ammi yake kama ni wa kuaminiwa angeaminiwa na ammi yake. Wengine wakarudi nyuma hawakumwamini, wengine wakamwamini, ambao kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashajalia kuwa ni wenye kuamini. Kwa hivyo Mtume sallam akapitia changamoto zote hizi, lakini akawa ni mwenye kuvumilia na kuchukua subra na kuangalia da'wa, mimi nimeamrishwa nifanye. Hakuna kilichomzuia yeye. Alipoambiwa na Alwalid, tutakupa kila kitu unachotaka wewe, akataa. Alwalid wakatoka tena grupu, twendeni kwa Abu Talib, ammi yake huyu, pengine azungumze naye. Abu Talib akaja na Walid na Mtume akaitwa, wakasikiza. Alwalid akawaambia watu wake, kwanza Alwalid aliambia watu wake, mimi na advice yangu, huyu mtu afadhali sisi tumwache, yani tusimuingilie. Ikiwa jambo lake yani atakwenda atangazie watu, watu wamshinde, itakuwa watu wengine wametusaidia, hatuna yani kufina, itakuwa sisi watu wengine washafanya kazi yetu. Na ikiwa atashinda yeye, tutasema ushindi wetu.
Manake yeye wao hawakucheza wala hawakuparticipate, wasubiri kuangalia, akishindwa ashashindwa, ashaisha fitna kwa wao. Akiwa yeye ndo atashinda, basi mtu wetu ameshinda, tutasherekea ushindi wetu. Hawakwenda kwenye jihadi, na haya ilitokea katika vita vya Tabuk. Mwingine katika wanafiki wasema sisi hatuendi. Mtume akienda akishinda, wasema yetu ushindi ni wetu. Mtume akishindwa, sema sisi tulikuambia lakini usiende. Kwa hivyo hawa kina Walid wakapanga njama hiyo. Wakaja kwa Abu Talib. Abu Talib akawaambia, mimi la amna'annahu ma hayitu, madamu niko hai mimi nitamtetea. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala na da'wa ya mtume ilianza kwa changamoto kama hizi, mpaka masahaba kwa namna walivyoteseka na adhabu waliopata. Siku moja wameenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume akiwa ametegemea mto katika karibu na Al-Kaaba, wakamwambia Rasulullah, si umuombe Mungu tupate ushindi, tuadhibiwa, kwa nini adhabu yote hii? Mtume akawaambia, kulikuwa na watu kabla yenu walikuwa katika adhabu wakipawa na jamii zao, hawa watu wa imani. Mmoja wao huchukuliwa akafinikwa katika ardhi akabakishwa kichwa peke yake, kisha yuta bi minsharin, akachukuliwa msumeno akapasuliwa katikati, kisha huchukuliwa vichana vyenye miba ya chuma, vile vichwa pande mbili vikawa vachanwa mpaka mifupa ndani ya kwaruzwa, na wakibaki wakisema ahadun ahad ahadun ahad. Akaambia lakini nyinyi mna haraka. Akaambia la yatimmanna Allahu hadha al-amr, Mungu ataitimiza hii dini, hatta yasira rakibu min Hadramaut ila Sanaa, atembee mwenye kutembea kusafiri kutoka Hadramaut Yaman South huko mpaka North Yaman Sanaa, wala yakhafu illa Allah, yani kutakuwa na security na ulimwengu utaendelea, kutakuwa na amani, dini yangu itafika kila mahali, na inapofika dini yangu ndo amani imefika, na watakuwa watu wasafiri hawaogopi mashifta, hawaogopi kitu. Na fi'lan ikafika, na Allah subhanahu wa ta'ala asema yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim Allahu mutimmu nurihi walau karihal. Kwa hivyo tutoke katika khutba yetu ya leo tukijua kuwa da'wa ikiwa umejianzia nafsi yako, second circle yako wewe ni familia yako. Usishughulike na jamii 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 ukasahau familia yako. Kisha pamoja huku ukiwa wa strive na familia yako, fasda bima tu'mar, wafikishie watu wengine. Baada hapo ujue kuwa haya yote unayoyafanya hayatokuja on silver plate. Kuna challenges zitakuja, kuna mitihani utapata, na ndivyo kawaida ya da'wa itakana iwe hivyo, illa man rahim Allah. Ukipata mitihani yale usirudi, bali yataka ya kutie morali zaidi. Kila ukipata mtihani ujue kumbe niko katika njia sawa mimi. Kila ukitukanwa, mtume alitukanwa. Kila ukifanywa jamaa yako, mtume jamaa yake ndio alimfanyia hivyo. Yani kila njama utakaofanywa wewe ujue kumbe mimi ndio niko katika njia ya. Ukiwa wewe unaona mambo yako yaenda simple simple, eka question mark. Hakikisha mimi ni mkweli ama ni mrongo. Hakuna watu wa kweli isipokuwa walipata mitihani, na mitume ndio walipata mitihani zaidi kushinda watu wote. Kisha baada hapo uchukue haya mitihani kama motive ya kusongeza wewe mbele. Baada hapo ufanye bidii ubaki thabit katika imani yako, na usitetemeshwe wala usitingishwe na maoni wanaozungumza watu. Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kamala al-ittiba' Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mola Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku kumsoma mtume wetu na kumjua katika sira yake na kumfuata na kuweza kufuata nyayo zake katika kulingania watu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, alhamdulillahi rabbil alamin.